Lakini Bigman ataingia vipi leo uwanjani? Kwanza, kwa timu kama Bigman, timu ambayo yenyewe inaingia kama timu ya pili uwanjani, kwanza mara zote timu ambazo zinaingia kama timu namba 2 uwanjani lazima kwanza aje na akili ya kujilinda. Mindset yao ni defensive mindset. Cha kwanza, mifumo defensive. Ukisikia defensive mindset, mifumo ya defensive mindset inakuwaje? Kwanza, mabeki wengi wanacheza kwenye eneo lao 5-3-2. Mfumo wa kwanza. Mfumo wa pili, kuna viungo wengi sana katikati, ni 4-5-1 au unazungumza 3-5-2 au ni big man. So big man wakitaka wamwin Simba, cha kwanza big man aje kwa kujilinda, walau apunguze idadi ya magoli kufungwa, kwa sababu obviously ni unamzungumzia big man anaweza kufungwa mchezo huu, lakini akitaka ajilinde, kwanza apunguze idadi ya magoli, aje na mfumo wa kujilinda, lakini pia asikubali kupishana na Simba Sports Club. Akipishana na Simba Sports Club kuna mawili: afungwe magoli mengi au la asifungwe magoli mengi. Yes, awe na strong peoples, watu wenye nguvu sana ambao wana uwezo wa kupishana dakika zote 90 uwanjani. Hicho cha kwanza kitakachoweza kumsaidia Bigman kama Bigman. Akijilinda zaidi, Simba Sports Club wana mtindo wa kucheza kwenye zoni ya timu mpinzani. Zoni ya timu pinzani inamaanisha kwamba Simba Sports Club ana uwezo wa kucheza kwenye lile eneo la mpinzani. Yani Bigman leo Simba Sports Club tunaweza tukategemea dakika nyingi sana Simba akaa kwenye ile zoni ya Bigman.